Kuzaba kofi kwenye kamera na kuzaba kofi kwa wacha nikwambie shehe, ni watu wawache kutumia siasa kuharibia jina Mama Samia Suluhu.
Samahani shehe.
Wewe ni mwanasiasa, wewe ni wakili ambazo uko na sifa ambayo inajulikana ya kwamba 2007 mwaka 2007, mwaka 2007 muliiba kura, mkachangia kuibia Raila kura, mkaleta machafuko kwenye hii nchi. Unataka kuchukua hiyo machafuko upeleke Tanzania, uruhusiwe na usalama wa taifa kuingia, alafu unapiga kelele pale unasema kwamba sisi tunadhulumiwa kama Wakenya. Wakenya yupi? Wapi Wakenya ambao wamedhulumiwa?
Kenya yule.
Wakenya wako wanafanya kazi Tanzania kwenye viwanda, wanafanya kazi kwenye mahoteli, wanafanya kazi, wameajiriwa. Wakenya wanatengeneza hela Tanzania na wamekaribishwa na Watanzania. Mimi nikiwa mmoja wao. Mimi niko na kama brands 10 ambazo nimesign Tanzania, na mimi ni Mkenya.
Wacha.
Niko na brands ambazo nimesign chini ya uongozi ya Mama Samia Suluhu. Unapotaja kusema kwamba oh, Wakenya wamedhulumiwa, unakosea, unazingua mwandishi wa habari, na ndio maana nikasema kwamba ni heshima yako, la sivyo ningekuzaba makofi.
Hiyo inakuwaje wanangu wa nguvu? Kama kawaida mimi najulikana kama Kaka J, na hapa ndani hivi leo niko na Wanyamwezi ambao wapo nyuma ya kamera. Ni kati ya miji ambazo zimeweza kutetemeka na kuweza kuingia hapa mjini Nairobi. Nazungumzia balozi wa Mama Samia Suluhu na pale pale ni chawa wa rais hapa nchini Kenya, nazungumzia William Samoei Ruto. Inakuwaje shehe?
Allahu Akbar.
Mungu anasaidia.
Allahu Akbar.
Siku zote unatamba kwenye mitandao, wanapiga simu.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Bwana shehe, leo nimeingia kwenye mitandao ya kijamii. Kusema kweli watoto wa kike wanalia machozi wa Kenya, nazungumzia East Africa nzima. Hii ni kufuatia kisa ambacho kwa kweli kimeweza kutokea kule kwenye International Airport ya Tanzania, nazungumzia Julius Nyerere International Airport kule Tanzania. Tumeona mama Martha Karua ameweza kufukuzwa, anatupiwa mbali. Je, inakuwaje? Unahisi kwamba kuna nini shehe?
Kwanza weka heshima kabisa, mimi naweza kuzaba kofi kwenye kamera na kuzaba kofi kwa wacha nikwambie shehe, ni juu na heshima sana, ametoka kuswali na sitaki kitu yoyote ambayo inafika, kwa sababu nyinyi waandishi wa habari mmekosa nidhamu, mmekosa kitu ya kuripoti.
Samahani shehe.
Inabidi mnaanza kuchonganisha watu ndio mpate views.
Lakini sisi tumeona.
Kuna vitu msiongee, mnachonganisha nyinyi, mnakosea.
Tumeona shehe.
Na ndio maana nimekwambia we kama mtoto wa kiume ningekusaba kofi.
Tumeona.
Ni heshima tu nakupa, kwa sababu moja ni ya kwamba nimetoka kuswali na nimevaa kanzu ambayo ni kanzu takatifu, ina represent dini. Mwanangu, ningekuzaba makofi. Astaghfirullah, ningekuzaba makofi vibaya sana. Hivi mbona nikuulize shehe, na nataka nikuulize kitu rahisi sana. Mbona mnaripoti vitu ambazo hazifai, vitu ambazo mnajua ndani ya roho yenu na nafsi yenu na macho yenu inasema na roho yenu pia inasema ya kwamba nyinyi mnaripoti ni uongo? Unapatia pointi? Wakati unasikia mtu anasema ya kwamba kazuiliwa kwenye airport, karudishwa, alafu anakosa nidhamu. Kwa maana mimi nasema nahisi adui wa mwanamke ni mwanamke mwenzake. Unapatia pointi?
Pata shehe.
Wewe unaenda kusema na kutweet na uko na wenzako. Mimi siongeleangi wanawake shehe, lakini mmeguza mama, nitaongelea wanawake.
Taja.
Wewe ni mwanasiasa, wewe ni wakili ambazo uko na sifa ambayo inajulikana ya kwamba 2007 mwaka 2007, mwaka 2007 muliiba kura, mkachangia kuibia Raila kura, mkaleta machafuko kwenye hii nchi. Unataka kuchukua hiyo machafuko upeleke Tanzania, uruhusiwe na usalama wa taifa kuingia, alafu unapiga kelele pale unasema kwamba sisi tunadhulumiwa kama Wakenya. Wakenya yupi? Wapi Wakenya ambao wamedhulumiwa?
Kenya yule.
Wakenya wako wanafanya kazi Tanzania kwenye viwanda, wanafanya kazi kwenye mahoteli, wanafanya kazi, wameajiriwa. Wakenya wanatengeneza hela Tanzania na wamekaribishwa na Watanzania. Mimi nikiwa mmoja wao. Mimi niko na kama brands 10 ambazo nimesign Tanzania, na mimi ni Mkenya.
Wacha.
Niko na brands ambazo nimesign chini ya uongozi ya Mama Samia Suluhu. Unapotaja kusema kwamba oh, Wakenya wamedhulumiwa, unakosea, unazingua mwandishi wa habari, na ndio maana nikasema kwamba ni heshima yako, la sivyo ningekuzaba makofi. Watu wawache kutumia siasa kuharibia jina Mama Samia Suluhu ambao leo hii amefungua mipaka, ameboresha uchumi. Wakenya wanafanya kazi bila kuangalia kisogo, bila kuangalia watashikwa, wanafanya kazi na kutengeneza hela. Mimi nashuhudia mara ngapi naenda Tanzania, mara ngapi nimefanya matangazo kule Tanzania. Hapa Kenya mmenipa matangazo ngapi?
Hamna.
Unapatia pointi? Yule mwanasiasa ambao ni mwanamke ambao tumemuona pale kwenye airport, yeye tunamjua ni wakili, yeye tunamjua ni mwanasiasa, yeye ana historia ya rekodi ya kwamba mwaka wa 2007 kulikuwa na machafuko ambao watu waliiba kura. Sasa wana approach Tanzania election, wanaenda kufanya uchaguzi, yeye anataka kwenda kufundisha watu kuiba kura kule Tanzania, alafu amkubalia aingie, anarudishwa kama gaidi, anaenda kama yeye peke yake.
Kwa hivyo nakubaliana kwamba pia ni
Unapatia pointi? Butita, salamu alaikum Butita. Mama mitano tena shehe.
Mama mitano tena shehe. Huyu ni producer mkubwa, ni mwandishi mkubwa sana, Watanzania wanamkubali sana. Ndio huyo, njoo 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 tafadhali, njoo. Njoo. Ona vile mwandishi mkubwa. Juzi kafanya sinema kubwa katoa DJ Shiti. Nashukuru sana kwa kutoa baba yangu DJ Shiti. Umemrudisha kwenye game. Ninashukuru sana, Wakenya wamesupport na mimi nakupa yule ni baba yangu amenilea. Na nikikuona ukipita lazima nikupe salamu.
Sawa.
Mama mitano tena.
Salamu zimefika. Umesikia tuko kwenye TV sasa?
Tuko kwenye TV, tunapeperusha. Anastoto.
Anasto to ile iko kwenye TV ile.
Anastoto. Huu mkali huyu mwanangu.
Kweli?
Tajiri, wacha tumalize alafu nakuja.
Sasa napigiwa na dereva wangu.
Nakuja maokoto, usitoke. Unasikia? Unasikia shehe? Mimi nakwambia unasikia shehe?
Umevuruga.
Ninakurudia na kuambia kwamba wewe kama ni gaidi usiseme ya kwamba Wakenya wanazuiliwa. Unazingua, unakosea. Wakenya ambao wana historia kuzuiliwa Julius Nyerere International Airport ni magaidi.
Unajaribu kusema kwamba Martha Karua ni gaidi?
Mimi nakwambia yeye ana historia. Yeye ana historia ya kwamba mwaka 2007 alikuwa kwenye uchaguzi ya Kenya ambao kulikuwa na machafuko wakinyang'anya Raila kura. Naye ndiye alikuwa miongoni mwa wale wanyang'anya Raila kura. Na leo hii Mama Samia Suluhu anasimama kura. Na anaenda kusimama na amealau demokrasia kuwa kwenye nchi. Alafu mnaruhusu mtu alifanya machafuko kama yaingie. Usalama wa taifa wa Tanzania eko kwa kumrudisha huyo. Alafu nasema tena ya pili, juzi nikaona yule mtoto wa Muhindi analia, oh mama kanirudisha. Mama kukurudisha wapi? Wewe ulionekana ukipiga mtu risasi. Watanzania watakange watu wa kupiga watu risasi. Watanzania ni watu wa amani. Unajulikana kwa sifa ya kupiga mtu risasi kwenye kamera. Wapatie pointi. Mtu yoyote ambaye atazingua Mama Samia Suluhu, ambaye ataongea kuhusu mama mchapakazi, ambaye ataongea kuhusu mama Afrika Mashariki, na mngoa ndevu na mnyoa ndevu kama ni wewe na kunyoa ndevu.
Kama hana ndevu?
Tuwekane msilete chuki kwa watu ambao hawana chuki. Watanzania watu wangwana sana.
Kwa hiyo unahisi kwamba ni kipi?
Watanzania watu wangwana sana. Leo nenda kwenye mahoteli za Tanzania zile ma 5 star, utapata Wakenya manager. Nenda kwenye makampuni utapata wanasimamia ma IT. Mama amefungwa mipaka, amesema Wakenya njooni mfanye kazi. Alafu sasa unaweka magaidi wawili, mmoja kaonekana kapiga mtu risasi kwenye akizuiliwa. Oh, Wakenya wanazuiliwa. Wewe tunakujua una historia ya ugaidi. Alafu mwingine ana historia ya kuiba kura, alafu mnataka kubaliwe. Mama mitano tena, Mama Samia Suluhu. Mama Samia Suluhu, Mungu akupe maisha marefu. Niulize swali lingine, usiniulize kuhusu Mama Samia tena. Niulize kuhusu swali lingine. Mama Samia Suluhu anaunganisha Afrika Mashariki, ni kipenzi cha Afrika Mashariki, tunampenda. Msiweke siasa zenu hizi za uchokora, mpeleke huko Tanzania. Mtu wache vile tunakaa Tanzania, tumekaribishwa, Wakenya wamekaribishwa, waishi kwa amani shehe. Sandani shehe.
Kwa hivyo wasema kwamba shehe,
Usiniulize jambo lolote ambalo zinazungua mama, nitakuzaba kofi kwenye kamera.
kwa heshima yako.
Kwa heshima yangu.
Kwa heshima yako shehe.
Sema mama mitano tena.
Mama mitano tena.
Mama mitano tena.
Mama mitano freshi.
Umeponea, nilikuwa nikuzabe kofi.
Mama huyo.
Mama, mama, nakupa 1000 kwa kusema hivi.
Mama huyo. Mama huyo. Asante.